Katibu,
Kiapo cha uaminifu.
kiapo cha uaminifu.
Mheshimiwa Abdalla Ali Mtolea.
Mimi Abdallah Ali Mtolea ninathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katibu,
Taarifa ya Spika.
waheshimiwa wabunge, naomba kutoa taarifa kwenu kwamba katika mkutano wa 13 wa Bunge, Bunge lilipitisha muswada mmoja wa sheria uliokuwa ukiitwa Mswada wa Sheria ya Huduma Ndogo za Kifedha wa mwaka 2018, The Microfinance Bill 2018. Kwa taarifa hii, napenda kuliarifu bunge hili tukufu kwamba tayari mswada huo umepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na kwa hiyo imekuwa ni sheria ya nchi inayoitwa Sheria ya Huduma Ndogo za Kifedha namba 10 ya mwaka 2018, The Microfinance Act number 10 of 2018. Katibu,
Taarifa za kuwasilisha mezani.
hati za kuwasilisha mezani. Waziri Mkuu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na kwa mujibu wa kifungu cha 38(1) cha Sheria ya Tafsiri ya Sheria sura ya kwanza na kanuni ya 37 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, naomba kuwasilisha nakala za matoleo ya magazeti pamoja na nyongeza zake zilizochapishwa tangu mkutano wa Bunge uliopita kama ifuatavyo. Toleo namba 44 la tarehe 2 Novemba mwaka 2018, toleo namba 45 la tarehe 9 Novemba mwaka 2018, toleo namba 46 la tarehe 16 Novemba mwaka 2018, toleo namba 47 la tarehe 23 Novemba mwaka 2018, toleo namba 48 la tarehe 30 Novemba mwaka 2018, Toleo namba 49 la tarehe 7 Disemba mwaka 2018, toleo namba 50 la tarehe 14 Disemba mwaka 2018, toleo namba 51 la tarehe 21 Disemba mwaka 2018, toleo namba 52 la tarehe 28 Disemba mwaka 2018, toleo namba 1 la tarehe 4 Januari mwaka 2019, toleo namba 2 la tarehe 11 Januari mwaka 2019 na toleo namba 3 la tarehe 18 Januari mwaka 2019. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, tunakushukuru. Sasa nimwite mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria.
Bado ya wizara.
Bado. Okay, endelea, malizia Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naomba pia kuwasilisha hati mezani kwako. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha mezani kwako pia maelezo ya Waziri Mkuu kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2018, yani the Political Parties Amendment Bill 2018. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi kwa kuwasilisha huo mswada mbele yetu. Nilichanganya kidogo mambo. Unajua leo asubuhi palikuwa na bundi original, sio hapo juu hapo. Sasa lakini sisi Dodoma bundi wa mchana hana tatizo. Ila wa usiku ndio shida. Mheshimiwa, tunaendelea. Mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria, tafadhali. Anakuja mwenyekiti mwenyewe Mheshimiwa Mchengerwa, karibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha mezani maoni na ushauri wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya vyama vya siasa wa mwaka 2018, yani the Political Parties Amendment Bill 2018. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria. Sasa naomba nimwite msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani juu ya ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kuweka mezani maoni ya msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani juu ya ofisi ya Waziri Mkuu kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2018, The Political Amendment of 2018. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana katibu.
Maswali.
Swali la kwanza linaulizwa na Mheshimiwa, inaelekezwa ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kama ilivyo ada, na linaulizwa na Mheshimiwa Munira Mustafa Khatib, mbunge wa viti maalum. Mheshimiwa Munira,
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Kwa niaba ya Mheshimiwa Munira Mustafa Khatib, naomba swali lake namba 1 lipatiwe majibu.
majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndugu Anton Peter Mavunde, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Munira Mustafa Khatib, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inasimamia ipasavyo mahusiano ya kikazi sehemu zote za kazi ikiwa ni pamoja na kampuni binafsi. Kupitia sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004, serikali inasimamia viwango stahiki vya kazi ikiwa ni pamoja na masaa ya kazi, likizo, mshahara na kazi za staha kwa wafanyakazi wa sekta zote. Mheshimiwa Spika, ni wajibu wa mwajiri kutii matakwa ya sheria kwa kumlipa mfanyakazi wake mshahara na maslahi stahiki. Hivyo, mwajiri anayekiuka matakwa ya sheria hii anastahili adhabu. Aidha, katika kuimarisha uwajibikaji wa upande wa waajiri, mwaka 2016 bunge letu tukufu lilifanya marekebisho katika sheria za taasisi za kazi namba 7 ya mwaka 2004 na kuimarisha mfumo wa ukaguzi mahala pa kazi kwa kuruhusu kutoa adhabu za papo kwa papo, compounding of offenses, Kwa waajiri wanaokiuka matakwa ya sheria, ikiwa ni pamoja na kutokuwalipa wafanyakazi malipo ya ziada kwa saa za ziada waliofanya kazi na kulipa mshahara chini ya kiwango cha chini cha mshahara. Mheshimiwa Spika, ofisi yangu itaendelea kusimamia sheria na kuimarisha mahusiano kati ya waajiri na wafanyakazi na kufanya kaguzi katika sehemu za kazi ili waajiri watimize wajibu wao wa kuzingatia matakwa ya sheria.